Sasa ni wakati wa kutambua uwepo wa Bibi Vumilia Zikankuba ambaye ni kaimu afisa mtendaji mkuu NFRA, na anamwomba sasa atoe taarifa ya ujenzi wa mradi huu. Tafadhali mama, sogea pale mbele, tumpigie makofi mengi sana sana.
Mheshimiwa Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirika wa Afrika Mashariki na Kikanda, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu Mkuu Mambo ya Nje, Ushirika wa Afrika Mashariki na Kikanda, Katibu Mkuu TAMISEMI, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Waheshimiwa wakuu wa mikoa ya Dodoma, Katavi, Manyara, Njombe, Rukwa, Ruvuma, Shinyanga na Songwe, Mheshimiwa Balozi wa Poland nchini Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, viongozi wa serikali, Mkurugenzi mwakilishi wa WFP Tanzania, Mkurugenzi mwakilishi wa FAO Tanzania, watendaji wakuu kutoka taasisi mbalimbali zilizoalikwa, wadau wa sekta ya kilimo, waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa napenda kukufahamisha kuwa maandalizi ya mradi huu yalifanywa na kampuni ya mkandarasi kutoka nchini Poland aliyefanya upembuzi yakinifu wa awali na kupendekeza kuwa dola za Kimarekani milioni 55 zingetosheleza kujenga vihenge vyenye uwezo wa tani 150,000 na maghala yenye uwezo wa tani 50,000, na hivyo uwezo wa jumla ya mradi ungekuwa tani 2,000 tu. Ili kujiridhisha na makadirio hayo, wakala kupitia Wizara ya Kilimo iliunda tume ambayo ilifanya upya tathmini ya mradi na kupata thamani halisi. Waingereza wanasema value for money. Timu hiyo iliundwa na wahandisi kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, mhandisi na wataalamu wa mazingira kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, pamoja na mhandisi kutoka Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu hii ilifanya upya kazi ya usanifu wa msingi, kuandaa makadirio ya gharama ya mradi na kuandaa makablasha ya zabuni. Matokeo ya jumla ya kazi hiyo yalibainisha kuwa fedha hizo hizo dola milioni 55 zinatosheleza ujenzi wa vihenge vya kisasa wenye uwezo wa kuhifadhi tani 190,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 60,000, na hivyo kufanya ongezeko la hifadhi ya tani 50,000 zaidi ukilinganisha na makadirio yaliyofanywa awali na mkandarasi wa nje. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi hii nzuri iliyofanywa na wataalamu wetu wa nchini inadhihirisha wazi kwamba Watanzania sasa tumeiva kufanya kazi hizi za ushauri elekezi badala ya kutegemea wataalamu wa nje. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza wataalamu wetu kwa uzalendo mkubwa walioonyesha katika taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula unamiliki jumla ya maghala 34 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 251,000 za nafaka kwa sasa. Licha ya maghala haya pamoja na miundombinu yake kuwa chakavu sana, Uwezo wa hifadhi ya tani 251,000 hautoshelezi lengo la hifadhi ya taifa ya chakula, ambapo katika nchi yetu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 ni zaidi ya tani 500,000 ambazo zinahitajika kukidhi mahitaji ya chakula ya dharura kwa miezi mitatu mfululizo ukilinganisha na idadi halisi ya watu. Hali hii ilipelekea hitaji la kuongeza uwezo wa hifadhi ya taifa ya chakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mpango wa mkakati wa miaka mitano kuanzia 2016 mpaka 2021, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula umedhamiria kuimarisha na kuongeza uwezo wa kuhifadhi kutoka tani 246,000 kufikia tani 700,000 ifikapo mwaka 2021. Ili kutimiza azma hii, wakala uliandaa andiko la mradi na kupata mkopo wenye masharti nafuu kutoka serikali ya Poland kwa ridhaa ya serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhumuni likiwa ni kuiongezea uwezo wa kuhifadhi Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya Tanzania na serikali ya Poland ilisaini mikataba wa mkopo masharti nafuu mwezi Septemba mwaka 2015. Mkopo huu ambao ni dola za Kimarekani milioni 55 kama nilivyotangulia kusema ni sawa na takribani shilingi bilioni 124 ambazo sasa zitawezesha mradi wa kuongeza uwezo wa hifadhi ya chakula. Kwa mujibu wa makubaliano ya serikali baina ya Tanzania na Poland, wakandarasi ambao watafanya mradi huu watatoka nchini Poland. Na hivyo basi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, NFRA imesha saini mikataba na wakandarasi kutoka Poland. Mikataba hiyo ilisainiwa Disemba mwaka 2016. Makampuni haya ambayo yatashiriki katika ujenzi wa maghala na vihenge vya kisasa ni Ferram SA na Arnia RJ. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wa mikataba kati ya NFRA na wakandarasi ulianza rasmi tangu tarehe 9 Disemba mwaka 2017. Muda wa utekelezaji ni miezi 18 tangu tarehe rasmi ya mikataba. Hivyo kabla ya mwaka 2020 mradi huu utakuwa umekamilika na kuipatia sura mpya kabisa wakala wetu wa taifa wa hifadhi ya chakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu utatekelezwa katika maeneo 8 ya kanda za wakala wa taifa kama ifuatavyo. Kanda ya Songea ambayo iko mkoa wa Ruvuma kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 45,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 10,000 na hivyo kuwafanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 81,000 kutoka uwezo wa sasa wa tani 29,000. Makambako mkoani Njombe kwa kujenga vijenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na maghala ya kuweza kuhifadhi tani 20,000 na hivyo kufanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 79,000 ukilinganisha na uwezo wa sasa wa tani 39,000. Mbozi mkoani Songwe kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na kufanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 39,000 ukilinganisha na uwezo wa sasa wa tani 19,000. Sumbawanga mkoani Rukwa kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na kufanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 48,000 ikalinganishwa na uwezo wa sasa wa tani 28,000. Mpanda mkoani Katavi kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na maghala ya kuhifadhi tani 5,000 na hivyo kufanya uwezo wa kuhifadhi Mkoani Katavi kuwa tani 35,000 kutoka uwezo wa sasa ambao ni mdogo sana wa tani 10,000. Shinyanga kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 20,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 10,000 na hivyo kufanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 44,500 kutoka uwezo wa sasa wa tani 14,500. Mkoani Dodoma ambapo ndio zoezi hili linafanyika la kuweka jiwe la msingi kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa tani 20,000 na hivyo kufanya uwezo wa kuhifadhi kuwa tani 59,000 kutoka uwezo wa sasa wa tani 39,000. Babati mkoani Manyara kwa kujenga vihenge vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 25,000 na maghala yenye uwezo wa kuhifadhi tani 15,000 na hivyo kufanya kanda ya Arusha kuwa na uwezo wa kuhifadhi tani 79,000 kutoka uwezo wa sasa wa tani 39,000 tu. Baada ya mradi huu kukamilika, uwezo wa kuhifadhi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula utakuwa mara mbili, yaani kutoka 551,000 mpaka 501,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbali na ujenzi wa vihenge na maghala, mradi huu utajenga na kuimarisha miundombinu mingine ya wakala ikiwemo ujenzi wa barabara za ndani za zege, ujenzi na ununuzi wa vifaa vya maabara kwa ajili ya kupima ubora wa nafaka, ujenzi wa stoo ya viuatilifu na vifaa, ujenzi wa majengo ya ofisi katika maeneo 7, ujenzi wa kantini na ofisi maeneo yote 7, ujenzi wa vyoo katika maeneo yote 8, ujenzi wa mifumo ya maji safi na maji taka, ujenzi wa mifumo ya zima moto, ununuzi wa vifaa vya maghala kama vile elevators, forklift na vinginevyo, ununuzi wa magari ya mradi ambapo baada ya mradi kila eneo ambako kunafanyika mradi patapatiwa gari moja aina ya double cabin pickup. Mafunzo ya ndani na nje ya nchi kwa wataalamu juu ya uendeshaji wa mifumo mipya. Mafunzo kwa wadau wa usafirishaji kutokana na mabadiliko ya mifumo ya teknolojia itakayotumia kwenye maghala na vihenge vya kisasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua ya utekelezaji mpaka sasa ni kama ifuatavyo: usanifu wa kina na uandaaji wa michoro na ramani za ujenzi wa vihenge vya kisasa, maghala, barabara za ndani, ofisi, store, mifumo ya zimamoto na maabara umekamilika. Uzalishaji wa vifaa vya ujenzi wa vihenge vya kisasa umekamilika. Vifaa hivyo vimekwisha ingizwa nchini, vimeanza kuingizwa nchini tangu Disemba mwaka 2019. Mpaka sasa jumla ya makontena 100 yamekwisha safirishwa kuingia nchini, na kati ya kontena hizo kontena 54 yameshafikishwa katika maeneo ya ujenzi. Maandalizi ya awali ya maeneo ya ujenzi yamekamilika kwa asilimia 75. Tathmini ya mazingira imefanyika na vibali vimekwisha kupatikana. Vibali vya ujenzi kwa saiti 5, maeneo matano vimeshapatikana na maeneo matatu ziko katika hatua ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika utekelezaji wa mradi huu mkandarasi wa ndani atafaidika na mradi kutokana na kushiriki katika baadhi ya kazi za mradi. Vile vile ushiriki wa wakandarasi wa ndani katika ujenzi huu wa maghala utawezesha uwezo katika matumizi ya teknolojia mpya, hali ambayo itaimarisha ushiriki wao katika kuijenga Tanzania ya viwanda na hivyo kutekeleza kwa vitendo jitihada za rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi ukikamilika utaongeza ufanisi wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula hasa katika nyanja zifuatazo. Teknolojia ya kisasa itawezesha wakala kuhifadhi chakula katika vihenge kwa muda mpaka miaka 5 Tofauti na sasa ambapo chakula lazima kitolewe ikikaribia miaka 3. Teknolojia hii itapunguza gharama za uendeshaji za wakala, gharama za kununua viuatilifu, pallets, magunia pamoja na gharama za kuhakiki hifadhi ya chakula iliyohifadhiwa. Teknolojia hii itakuwa na mifumo ya kusafisha na kukausha nafaka kabla ya kuhifadhi. Hali hii itazuia uwepo wa visumbufu pamoja na maambukizi ya sumu kuvu, yani aflatoxin kwa neno la kitaalamu, katika nafaka iliyohifadhiwa, na hivyo kuhakikisha usalama wa chakula kilichohifadhiwa ghalani. Baada ya kukamilika mradi huu, wakala utakuwa na uwezo wa kununua zaidi na hivyo kuwa soko la nafaka hususani mahindi na mtama litaongezeka na hivyo kuleta tija kwa wakulima katika taifa letu. Wakala utakuwa ni mfano mzuri sasa kama taasisi ya serikali kutumia teknolojia ya kisasa na kukuza uchumi wa viwanda kwa kuwa na miundombinu ya mradi huu imeweka uwezekano wa kufunga mashine za kusaga katika baadhi ya maeneo. Hivyo wakala utaweza kutoa unga wakati wa dharura inapobidi au wakati wa kuzungusha nafaka. Aidha, matumizi ya teknolojia ya kisasa itadhibiti kwa kiasi kikubwa udanganyifu na uharibifu wa akiba ya chakula. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuchukua fursa hii kukuhakikishia kuwa wakala umejipanga vizuri kuhakikisha kuwa mradi huu unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Tumejipanga kuweza kukabiliana na teknolojia hii mpya kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na watumishi wenye ujuzi stahiki na weledi ili kuimarisha utendaji. Vile vile wakala utahakikisha wakulima ambao ndio wadau wetu namba moja wanapata mafunzo na maelekezo yatakayowasaidia kuhakikisha nafaka ya mahindi wanayozalisha inakuwa na viwango vinavyokidhi mahitaji ya teknolojia hii mpya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho kabisa, kwa niaba ya watumishi wenzangu wa NFRA pamoja na bodi yetu ya ushauri, natoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Kilimo, lakini zaidi kwa serikali yetu ya awamu ya tano ambao wamekuwa wakitusimamia na kutuwezesha katika utekelezaji wa jukumu la kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Pia tunawashukuru wadau wetu mbalimbali zikiwemo sekta binafsi pamoja na washirika wa kimataifa, hususan Mpango wa Chakula Duniani ambao siku zote wamekuwa na shauku kuona Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula unatimiza ndoto ya kuwa hifadhi ya chakula ya mfano Afrika Mashariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Ya, asante sana, tumpigie makofi mengi sana sana.
Ni kaimu afisa mtendaji mkuu wa NFRA.
Huyu ni mtaalamu wa mambo ya sayansi ya vyakula. Mwaga kabisa kabisa. Anasema naomba mkono tafadhali. Tumpigie makofi mengi tena. Wanawake wanaweza hawawezi?